Isaya sura ya 19. Mzigo wa Misri. Tazama, Bwana anapanda juu ya wingu la upesi na anafika Misri. Na sanamu za Misri zinatikisika mbele ya uso wake, na moyo wa Misri unayeyuka katikati yake. Nami nitaamsha wa Misri juu ya Wamisri, na watapigana kila mtu na ndugu yake, mji juu ya mji, ufalme juu ya ufalme. Na roho ya Misri itazimia katikati yake, na nitaharibu shauri lake. Nao watatafuta kwa sanamu na kwa waganga na kwa wenye ulozi na kwa wafumu. Na nitatia Wamisri katika mkono wa Bwana mgumu, na mfalme mkali atatawala juu yao. Bwana, Bwana wa majeshi anasema. Na maji yatapunguka kwa bahari, na mto utapotea na kukauka, na mito itanuka, na vijito vya Misri vitapunguka na kukauka. Matete na manyasi yatakauka. Mashamba ya majani kando ya Nili, juu ya mifereji ya Nili, na vitu vyote vilivyopandwa karibu na Nili vitakauka, vitaondolewa na vitatoweka. Na wavuvi watalia, na wote wanaotupa ndoana kwa Nili watahuzunishwa, nao wanaotandika wavu juu ya maji watakuwa dhaifu. Nao wanaofanya kazi ya kitani safi, nao wanaosuka nguo nyeupe watafadhaika. Na nguzo zake zitavunjwa vipande vipande, wote wanaofanya kazi ya mshahara watahuzunishwa katika nafsi zao. Kweli wakubwa wa Soani wamekuwa wapumbavu kabisa. Mashauri ya wale washauri wa Farao yamekuwa pumbavu. Namna gani mnamwambia Farao, mimi ni mwana wa wenye akili, mwana wa wafalme wa zamani? Wako wapi basi wenye akili wako? Wakuambie sasa na wajue maneno ambayo Bwana aliyakusudia juu ya Misri. Wakubwa wa Soani wamekuwa wapumbavu, wakubwa wa Nofi wamedanganyika, na mawe ya sondo ya makabila yake yamekosesha Misri. Bwana amechanganyia roho ya kupotoka katikati yake, na wamekosesha Misri katika kila kazi yake, kama mlevi anavyotembea huko na huko katika matapiko yake. Wala kazi haitakuwa kwa Misri ya kichwa au ya mkia, ya tawi au nyasi yanayowezekana kufanywa. Katika siku ile Misri itakuwa kama wanawake, na itatetemeka na kuogopa kwa sababu ya kutikiswa kwa mkono wa Bwana wa majeshi anaotikisa juu yake. Na nchi ya Yuda itakuwa uoga kwa Misri. Kila mtu anayeambiwa juu yake ataogopa kwa yeye mwenyewe, kwa sababu ya shauri la Bwana wa majeshi ambalo alilikusudi juu yake. Katika siku ile itakuwa miji mitano katika nchi ya Misri, ikisema lugha ya Kanana na ikiapia Bwana wa majeshi. Mmoja utaitwa mji wa uharibifu. Katika siku ile itakuwa madhabahu katikati ya nchi ya Misri kwa Bwana, na kwa mpaka wake itakuwa nguzo kwa Bwana, na itakuwa alama na kwa ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri. Kwa maana watalia kwa Bwana kwa sababu ya wenye kuwaonea, naye atawatumia Mwokozi na mkubwa, naye atawaokoa. Na Bwana atajulikana na Misri, Na Misri watajua Bwana katika siku ile, na watatumika na sadaka na dhabihu, na watawekea Bwana nadhiri, nao watazifanya. Na Bwana atapiga Misri, atapiga na ataponyesha. Nao watarudi kwa Bwana, naye atakubali maombi yao na kuwaponyesha. Haleluya. Katika siku ile itakuwa njia kubwa kutoka Misri na kufika hata Asuria. Na Mwasuria ataingia Misri, na Mmisri ataingia Asuria. Na Wamisri wataabudu pamoja na Waasuria. Haleluya. Katika siku ile Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Asuria. Watakuwa baraka katikati ya dunia. Bwana wa majeshi atawabariki akisema, wabarikiwe Misri watu wangu, na Asuria kazi ya mikono yangu, na Israeli urithi wangu. Haleluya.